Yep, mambo vipi mpeji wa channel yetu TAMDESH TV. Hapa tunakuletea takwimu za kundi E ambapo Tanzania Taifa Stars wanacheza ile kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Msimamo mpaka sasa unaonyesha kwamba Morocco anaongoza kwa pointi 3 ambapo ana goal difference za 2, ameshinda mchezo mmoja ambao ni hapa ambao amecheza leo na Tanzania Taifa Stars. Lakini mshindi kwenye kundi mtu wa pili ni Niger. Niger amecheza michezo miwili, Tanzania pamoja na mchezo wa leo pamoja na Zambia ambao ameibuka kidedea cha 2-1. Huyu ana pointi 3. Alilost mchezo mmoja lakini goal difference itakuwa na 0. Lakini tuna mshindi wa tatu au top 3 atakuwa ni Tanzania Taifa Stars ambao amecheza michezo miwili, amepoteza mchezo mmoja, akamfunga na Niger mchezo uliopita, ana pointi 3. Zambia amepoteza mchezo leo lakini alishinda mchezo na Congo ambapo aliibuka magoli 4-2, ana pointi 3 kati ya michezo miwili ambayo amecheza na mchezo mmoja ambao amepoteza leo dhidi ya Niger. Congo Brazzaville hao wamecheza mchezo mmoja ambao nao wameupoteza, hawana pointi hata moja. Msimamo kundi E ndo Morocco, Niger, Tanzania, Zambia, Congo. Leo Tanzania Taifa Stars amepoteza magoli 2-0 katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa kwa kufungwa goli 2-0 kutokana na takwimu za mchezo. Tanzania Taifa Stars walimaliza mchezo kwa kupata kadi nyekundu moja ambayo ilipatikana baada hata ya magoli hayo kupatikana. Kitakwimu ya mchezo kwamba Morocco walikuwa wametawala mchezo katika vipindi vyote viwili, japokuwa Tanzania Taifa Stars walikuwa katika uwanja wa nyumbani, lakini walishindwa kufua dafu mbele ya Waarabu hao na kuibuka kidedea cha magoli 2-0. Michezo inayofuatia ratiba zinaonekana. Tanzania amebakiza michezo miwili, Morocco michezo mitatu mkononi, lakini Congo michezo mitatu, lakini Niger naye michezo miwili. Hii michezo ya marudiano itachezwa ndio itaamua nani apatikane katika kila kundi. Kundi A mpaka F mpaka G wanatakiwa kupatikana timu mbili za taifa ambazo zitaenda kuchuana katika robo finali, nusu pamoja na final, ili kujua timu ambazo zitafuzu kucheza kombe la dunia mwaka 2026. Asante.